Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Grace Products Limited. Nafikiri wiki iliyopita ulikuwa nasi katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, na tulikuwa na Mtakatifu Peter ambaye ameruka viunzi vyote kutokea kule kanda ya Ziwa, lakini akaweza kutembelea katika ofisi hizi za Grace na Asili Yangu, na aliweza kuzungumza mengi sana, na alizungumzia zaidi kwa wale ambao wana tatizo la fungus kwenye sehemu za siri, wanawashwa, wanatoa harufu kwenye makwapa. Akazungumzia kwamba ni vizuri ukatumia sabuni ya zoazoa, lakini ukajipaka pia mafuta ya Grace ya avocado. Zaidi zaidi alivyozungumzia sehemu za siri ambapo ukuwa unanyoa, unajiweka uwe safi, anasema ni vizuri ukachukua povu ukapaka. Ukipaka unanyoa ukiwa na lile povu, then unanawa. Ukisha nawa unachukua mafuta yako ya Grace avocado na ukapaka, na uwezi kupata mapele, uwezi kuwa na fangasi tena, na sehemu zile pia zikawa safi. Unajua mazingira yale nayo yakiwa hayako salama inakuwa sio kitu kizuri. Huu ni ushuhuda tosha kabisa ambao ameweza kutuelezea Peter. Sasa sijui kama naye alipitia huko, mimi na wewe hatujui, lakini leo bado tuko naye Mtakatifu Peter, ana mengi mengi zaidi ya kutuelezea. Unajua kufunga safari kutoka kanda ya Ziwa mpaka kuja hapa sio polepole, na ndiye wakala hasa wa kule kanda ya Ziwa. Ukitaka vipodozi kwa jumla anakuletea mpaka mlangoni kwako, na wewe unaweza pia kuendelea kuwa muuzaji. Peter,
Naam.
Karibu tena.
Asante sana. Na pia shaka ushanitambulisha na wameshanitambua mpaka tufikishe.
Jitambulishe tena, inawezekana kuna mtu mwingine wiki iliyopita hakukuona, hakufahamu wewe ni nani na uko wapi na unafanya nini huko kanda ya Ziwa, ili mmoja wapo anapomaliza tu kutazama hichi kipindi, simu kakare kakare kakare, nataka la mimi bidhaa za Grace.
Hakuwe. Ndio. Hujakosea, ninaitwa Peter Kaijage. Ninaitwa Mtakatifu Peter Kaijage. Naitwa Bishop Peter Kaijage. Naitwa wakala wa kampuni ya Grace Zoazoa.
Majira ya kama yote.
Kama yote.
Yeah.
Yote ni majina yangu. Vyovyote utakavyoamua kuniita ni sawa. Na wiki iliyopita nilizungumza kuhusu habari ya fungus.
Yes.
Kuhusu habari ya fungus ambazo ziko zile sehemu za siri. Sasa nafikiri umezielezea vizuri.
Za siri nimezielezea vizuri na kila mmoja amesikia, ila hapa tukumbushie tena kidogo, alafu tuendelee kutokea hapo.
Hapa ni forma ni ile ile. Sababu ukijipaka poda au ukijipaka vitu vingine tayari unasababisha ngozi yako isiwe sawa sawa. Unajua kwa nini imeitwa zoa zoa?
Na kwa kaukau,
Yaani zoa zoa maana yake inakomba komba kila kikumba kumba kila kitu.
kumba kumba.
Kwa hiyo utakuta kama una fangasi zako hapa kwenye eneo la kwapa, unachukua tu formula ile povu la sabuni unapaka, unajishevu, unamaliza.
Vizuri.
Kama sio mtumiaji mafuta kwa hapa unaweza usitumie, lakini hakikisha una shevu na povu.
Paka kwa unapopaka mafuta unajua pia inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu kumbuka unakuwa umeshatumia sabuni, hii sehemu imeshakuwa kavu, sasa inabidi ipate unyevu unyevu.
Yeah. Imeshakuwa kavu.
Kwa hiyo ni vizuri pia lazima atumie mafuta ya
Ni vizuri pia naye pia akitumia mafuta atumie haya hapa ya avocado, Grace avocado. Umeelewa? Sababu hii unajua ina parachichi. Parachichi ni kitu ambacho huwa kinarudisha ngozi katika uasilia wake. Yaani kama umepata hata kama unakuwa na jeraha hapa unaweza kupaka ya mafuta muda mrefu ukuta ile jeraha lishapotea, lishaondoka.
Yes, yes.
Kwa hiyo nadhani kwenye upande wa fungus zenye kwenye hayo maeneo kwa mtazamaji ametuelewa. Sasa leo ningeomba nihame.
Yeah.
Mimi pia ninahamia kwenye hapa kichwa.
Unahamia wapi? Kichwa.
Mimi nilikuwa muhanga wa upara.
Kichwa, kichwa bwana.
Nafikiri kuna kipindi fulani nilizungumza hapa, sikuwa na nywele kabisa zamani, sikuwa na nywele kabisa mpaka nikashawishika kufungua saluni na nikawasaidia watu wengi, si umenielewa?
Ulizungumzaga zamani ya.
Sikuwa na nywele kabisa hapa. Yaani hata unaona tutazama sasa hivi ukiangalia hapa kidogo unaona zimeanza, sio zimeanza. Huwa mimi unajua nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo siwezi kukata ile kiduku na lakini ningeweza kukata lakini yani sijazoea sana.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta muda wote napenda tu niwe kama design ya kiupara. Lakini sikuwa hivi. Na kitu ambacho nilikitumia kuna haya mafuta na kuna hii shampoo. Kwa hiyo sasa shampoo na haya mafuta ni vitu ambavyo vilirudisha nywele zangu katika hali yake ya kawaida.
Sababu bado unaendelea kunywa pala kama mimi.
Yaani unajikuta unajua ukiwa muhanga unajikuta sasa unaanza kuzoea kiasi kana kwamba unajua mimi nikifuga nywele zikawa mpaka mtu atashangaa, wewe mbona umebadilika?
Umependa ya.
Lakini hajui kuwa ni kwa sababu tu hata mimi nimezoea, yani nimezoea.
Mazoea nakuelewa.
Hata mnyo wangu wa ndevu sinyoi tofauti na hapa.
Ya, nakuelewa.
Yaani nanyoaga tu hivi basi.
Yeah.
Kwa hiyo sikuaga na nywele kabisa. Na sisi asili yetu karibu ukoo mzima Karibu ukoo mzima, yani ni vipara. Ni vipara. Na mimi naweza kuota kipara nikiwa mdogo sana. Nilishuhudia nilikuwa kama niko darasa la 4 hivi. Kulikuwa na kiupara hapa katikati. Kwa kadri nilivyokuwa nakuwa nywele zilikuwa zinaenda, zinaondoka, zinaondoka.
Mpaka zikaisha.
Yaani maji mpaka nisingetumia sasa hivi ungeweza kuona ile hii na airport ile kabisa kabisa imejichora ile.
Uwanja.
Uwanja kabisa umejichora. Baada ya kugundua kutoka kwenye sabuni, sikuruhusu tena nywele zangu kuoga sabuni nyingine aina yoyote zaidi ya sabuni ya Zoazoa. Kwa hiyo kama nikienda kuoga, nitaenda kuoga na ile sabuni yangu, nitamaliza. Ama sabuni naweza nikajipaka tu mwilini kawaida, lakini hii shampoo ndio nachukua na nyunyuzia kwenye kiganja changu, naitikisa kidogo naipaka kwenye povu la kwanza, inatengeneza povu zuri sana.
Povu la kwanza unaosha, afu unapaka la pili.
Napiga tena povu la pili, inatengeneza povu zuri sana.
Ili kuondoa kabisa ile mafuta masalia tunasema ya.
Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kwa sababu mimi ni mpenzi wa mafuta, nachukua mafuta yangu haya hapa ya Grace Avocado, natoa kwenye kiganja changu,
Ya avocado. Mpaka basi tuone upala unavong'aa. Mpaka basi tuone upala unavong'aa.
Nachukua kama hivi hapa, wala sio mengi sana, ni kidogo tu kama hivi. Alafu huwaga sichanagi wala sinaga brush, ni hivi tu nazilazaga tu hivi, alafu nasuzia na hapa hata na humu kidogo, basi usoni napakaga ya watoto, ya watoto.
Usoni ya watoto. Aya, tuendelee.
Ndio maana naona bado umri wangu mkubwa, ndio naona bado ngozi yangu ni laini.
Yeah. Unataka kuwa kama mtoto. Utaki kuzeeka, pita toka hapa. Kwa hiyo mke wako azeeke ubaki na nini?
Na anatumia
Waacha hizo. Sawa, sasa sisi tunazaa, rafiki yangu, ni mnazaa wapi bana?
hata kama mnazaa, lakini bado ukitumia, yani ukifuatia hivi vipodozi vizuri, na kuhakikishia unarudi katika hali yako ya ujana.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kutumia haya mafuta na hii shampoo, kiukweli nywele zilianza kurudi mdogo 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 mdogo, na zikaanza kuwa nyeusi.
Na zinaonekana zipo nyingi tu. Yeah.
Unajua nilikuwa na nywele fulani hivi kama nyekundu fulani hivi,
Kama mpunga wa kisele. Kama mpunga mpunga hivi.
Mpunga mpunga hivi, yaani nyekundu, alafu zilikuwa hazina afya. Unajua kuna nywele zinakuwa nyekundu alafu hazina afya, na kuna mwingine ana
Hazina afya. Unajua zinakuwa kama yani kiasi ambacho hata ukivaa zinapepea.
na mwingine utakuta na nywele nyeusi lakini haina afya. Sasa kwa mtu ambaye mwenye nywele nyeusi afa haina afya, atumii, inakuwa nyembamba, hazijai.
Wanasema zinakuwa nyembamba. Yeah. Hazijai.
Umeelewa?
Yani hazishibi, zinakuwa nyembamba. Yani inapokuwa nyembamba ni kama zile nywele zinapukutika. Yeah.
Kwa hiyo sasa huyo naye pia atumie shampoo, atumie na Grace Avocado.
Mafuta ya avocado. Yeah.
Basi na kuhakikishia msiba wako hautosikika tena. Yaani kama mimi nilikuwa siwezi kuchonga.
Yeah.
Yaani kama sasa hivi unaniangalia hapa kwenye kichwa changu utaona kuna sehemu nimechonga.
Inaonekana kabisa.
Zinaonekana.
Yeah.
Lakini nilikuwa siwezi kuchonga. Yaani kwa ukimwambia, kwa hiyo vitu vile vilisaidia. Shampoo na mafuta ya Grace. Mistake ambao wanafanya kwa mtu anayetaka kuanza kutumia hivi, kama nilivyosema mara ya kwanza, anatumia hivi akiwa nyumbani kwake, akienda saluni wanampaka vingine, akirudi nyumbani kwake, yani wewe jitahidi, hata kama umeenda kunyoa saluni, wasikupake kitu kama hawana hizi bidhaa, wasikupake hiyo shampoo yao wala wasikupake hayo mafuta yao. Rudi nyumbani, paka vile ambavyo unaipaka, au kama ulivyosema unaweza ukatembea.
Sasa ataoshaje kwa mfano? Ameshaamua sasa, ameenda. Unasema rudi nyumbani. Kwa hiyo rudi nyumbani kwanza akachukue vyake ndo rudi tena saluni.
Sasa ndio
Au awe na tabia ya kutembea na kale kadogo. Ndio maana Grace imetengenezea kwa kumjali mteja wake, imemtengenezea size tofauti tofauti ya kuweka kwenye kipochi.
kwa kuwajali wateja. Size tofauti ya.
Sasa kale hakaongezi hata uzito wote kwenye pochi yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri, kwa sababu kuna wakati unajikuta tu leo nimewahi kutoka kazini mapema, nataka nipitie saluni.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri akawa anatembea na kale ka shampoo kadogo kale ka size ya mwisho kwenye pochi yake, si ndio?
Kadogo ya. Yeah, ndio.
Ili kuepuka usumbufu, amefika saluni amekuta shampoo sio ya Grace, anarudi tena nyumbani, kesho yake kazini anaendaje? Si ndio ushauri wako huo?
Hawezi kwenda. Yeah, ndio hivyo.
Aha.
Kwa hiyo Grace Product kwa kumjali mteja ndio maana ikatengeneza vitu katika ujazo tofauti ili kurahisishie.
Tofauti ya.
Kwa mfano, utakuta kuna watu wana roji. Mimi ni mtembezi, nikitembea kwa mikoani naenda kwenye roji. Umeelewa? Hii hata mtu mwenye roji ana uwezo wa kuinunua kwa ajili ya wateja wake. Ameshindwa hii kubwa, hata hii ndogo anaweza kainunua kwa ajili ya wateja. Na unapokuwa kule roji, labda utakuta kuna taulo za mule ndani, unakuta kuna vitu vingi vingi ambavyo mnichanganyikeni, lakini nakuhakikishia ukiwa na silaha yako hii
Yeah. Mashuka yenyewe, ndala zile tunashare.
Utakuta mwingine kwenye ndala labda ameacha vijidudu vyake vya fungus, nawe pia unavaa.
Fungus, yeah.
Hiyo itakuja kujifunzia baadaye kwenye hii hapa ambayo pia ina matokeo mazuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe tu binafsi kwamba kuanzia sasa ninaanza kuwa na mazoea ya kutembea na bidhaa zangu mkononi ama kwenye begi langu ama kwenye handbag yangu, ili kusudi nikikutana na emergency yoyote nisitumie mafuta ya aina yoyote.
Kwa maana moja ama nyingine, kwenye pochi yake mtu ni vizuri akatembea na aka kasabuni kadogo, si ndio?
Ndio. Vizuri kabisa. Ndio.
Akatembea na ako kashampu kadogo.
Kashampoo kadogo. Yaani kwa mfano utakuta kuna sehemu umepita, utakuta kuna ile minuso ya ghafla ile. Utakuta ni minuso ya ghafla, utakuta karibu bwana, si ndio? Sasa unapoenda tena kukutana na sabuni ya kipande, ukanawa mikono yako, si ndio? Alafu labda utakuta mara nyingi tunaponawa saa nyingine tunaweza kupisha tena usoni. Alafu ukapitisha tena na usoni, ama utakuta umeenda sehemu umelazimika labda uoge, alafu hauna hivi vitu. Tayari utakuwa unarudisha nyuma, hapo ukaweza kuona kwamba Grace haina matokeo. Lakini ina matokeo endapo ukatembea vizuri kabisa. Ukiona imeshindikana kabisa, acha kutumia, rudi nyumbani. Tumia. Ila njia rahisi tayari imeshakuwa wazi. Kwa hiyo kuna habari ya nywele kwa wale wenye matatizo ya kipara. Wanaume wengi sasa hivi tunapambana na vipara. Hatutaki shikamoo nyingi barabarani.
Wenye vipara, mnasikia? Wenye vipara sikilizeni vizuri Mtakatifu Peter anavyoongea, kwa sababu vipara, watu wengi wamekuwa hawapendi vipara. Unakuta sasa hivi vijana wadogo tu tayari wameshakuwa na vipara na wanatafuta mbadala wa vipara, wanaviondoaje?
Ndio.
Peter ameweza kukiondoa kipara chake kwa kutumia vipodozi hivi vya Grace. Amekiondoaje kipara chake? Tuendelee kumsikiliza Mtakatifu Peter.
Naam, kama nilivyosema. Kwa hiyo nikawa na mazoea ya matumizi ya shampoo, matumizi ya Grace Avocado. Bila shaka unafahamu hapa kuna parachichi na hapa kuna parachichi. Kwa hiyo nikipaka, kwa hiyo nywele yangu inakuwa imestawi vizuri. Nasema mimi na familia yangu tunatumia mafuta na tunatumia shampoo. Hata kijana wangu yule mdogo anatumia shampoo ya Grace. Kwa hiyo kwa wale wenye matatizo ya kipara, nywele hazioti vizuri, si ndio? Zile fungus za umu, sehemu za siri, unaweza ukatumia hizi bidhaa ambazo nimekuambia. Sasa nielekee kwenye bidhaa nyingine. Bidhaa ambayo nilikuwa na matatizo hapo, ukinitazama vizuri hapa, nilipataga ajali ya baskeli.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 98 hivi. Nilikuwa naendesha baskeli sasa, nilikuwa nashindana na mwenzangu. Jana nilikuwa kana kwa utundu tundu fulani. Nilikuwa nashindana na mwenzangu, kumbe mwenzangu ni mtaalamu mzuri wa baskeli. Alafu nilikuwa nimeenda kijijini. Alafu mimi barabara za kijijini sizifahamu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nikakunja kona, afu unajua zile baskeli kubwa zile za Phoenix zile za zamani. Sasa nikakutana na kishimo fulani, nikafunga breki, kumbe nikakamata breki za mbele. Ile baskeli ilinitupa, yani niliacha baskeli hapa, nikaenda mbele nikapiga hichi kidevu. Niliacha meno mawili pale pale chini.
Yeah.
Kwa hiyo hapa chini pakawa pamefumuka hivi.
Acha bwana.
Yaani pamefumuka kabisa. Nilikuwa ninakula, nilikuwa ninakunywa, nilikunywa uji, yani kama viazi walikuwa wananipondea karibu miezi mitatu. Sikuweza kufanya hivi. Sikuweza kutafuna. Hizi taa zote zilikuwa ni kama zimeharibika. Sasa ile tatizo likanipelekea hadi kwenye meno. Nilikuwa siwezi kula mua hivi. Nile mua hivi kabisa na mdomo siwezi. Hata nikisikia mtu anatafuna mua, mimi nasikia yani kama unasikia kama vitu gani hivi, mtu labda akikwangua mkaa hivi kwa unasikia kama meno kama ana ganzi hivi, kama ana nini. Nilikuwa siwezi. Nyama nilikuwa siwezi kula vile ambavyo nastahili. Ilivyokuja tu hapa nakumbuka wewe mama ndio ulinipa. Kwa mwanangu Peter, katumie hii hapa. Nikaenda nikaitumia. Alafu pili nilikuwa na matatizo ya kutoka damu kwenye fizi. Mimi ni mpenzi sana wa vijiti. Yaani naweza nikamaliza kula kwa tuta nimeweka kijiti hadi hata masaa mangapi kiko tu mdomoni. Si ndio? Kwa hiyo kuta nikishamaliza kula tu, nikianza kushika kile kijiti, nikaanza kutokonyoa hivi. Na yani sijui kama natoboa ama sitoboi, natoka tu damu. Muda mwingi natoka damu. Asubuhi nikipiga mswaki, ninatoka damu. Mke wangu yeye alikuwa na ile, yani sijui niiteje. Kwetu tunaita magingini. Yani akisikia unajua ile, yani mtu akwaruza tu kitu nasikia yani meno ni yanapata ganzi.
Ganzi, yeah.
Umeelewa? Alikuwa na hilo tatizo. Tukaanza kuitumia hii. Mama, leo mimi Yaani na nasema hivi si kwa sababu nafanya kwenye kampuni. Ile nasema hivi kwa kumuokoa mtu mmoja ambaye anatusikiliza.
Mimi nakuelewa unachokiongea. Kuna dada mmoja naye alizungumzia hicho kwamba yeye hata mziki tu wenyewe ukilia inabidi yeye alichokuwa anafanya anachukua tishu zile anaziweka kwenye meno, yani haya meno yasigusane. Yaani meno anasema yanauma, anasikia ni ganzi, yani tititititi. Unaona? Hakinywa hata maji ya baridi.
Meno yanauma.
Meno yani, kwa hiyo mimi nakuelewa unachokiongea.
Sio, umeelewa?
Tulifanya naye kipindi siku moja hapa, anaitwa Amanda kitu kama hicho, ni Msouth Africa huyo dada.
Na okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile ajali ilisababisha meno yangu yaharibike sana.
Nakuelewa.
Sana.
Yeah.
Yaani hata unaona sasa hivi naweza kufanya hivi, nikakutanisha meno hivi mpaka nikasikika kabisa.
Lakini ilikuwa haiwezekani.
Ai, siwezi. Yaani kwanza nikifanya tu hivi ni yanauma hatari.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, nafikiri unamsikia vizuri sana Peter anachokiongea kuhusiana na meno yake ambayo yalikuwa yanamletea shida, hata kufanya hivi anasema ilikuwa haiwezekani. Ninaamini kuna watu wengi ambao wanapitia katika changamoto hiyo ya matatizo ya meno, lakini Peter anakuambia kwamba tatizo lake hilo limekwisha sasa hivi na hana shida tena ya meno baada ya kutumia hii zoa zoa ya meno. Kwa hiyo natamani mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, endelea kujifunza mengi kupitia kwa Mtakatifu Peter. Tupate break fupi.
Grace Zoazoa Manjano Soap ni sabuni ya asili, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Manjano Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Manjano Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa aloe vera na mimea ya asili. Huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Grace Zoazoa Aloe Vera Soap ina povu jingi na haichagui maji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products. Zoazoa is the way to go.
Zoazoa is the way to go.
Grace Zoazoa Honey Soap ni sabuni ya asili iliyotengenezwa kwa asali, huondoa miwasho, harara, fungus, mapunye, vibarango, utangotango na matatizo mengi ya ngozi. Zoazoa Honey Soap ina povu jingi na haichagui maji. Pia hulainisha ngozi na kuifanya kuwa laini wakati wote. Jipatie Zoazoa Honey Soap kutoka Grace Products Limited. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0782805777 au 0758999993. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube kama Grace Vipodozi na Instagram official_grace_products.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado tupo na Mtakatifu Peter, anazungumzia kwa namna gani meno yake yaliweza kuwa vizuri baada ya kudondoka na baskeli, si ndio? Aha.
Basi kwa hiyo hichi kidonda cha hapa ambacho kilikuwepo kiliweza kutengeneza tu vizuri, kaniwekea tu zile dawa za kienyeji. Nafikiri wale watu wa Bukoba wanafahamu.
Bukoba kwa kina Shomido.
Tunajua sisi ni wataalamu wa dawa hizi za kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo kikakaa vizuri, ila kukawa na kovu. Ile sasa hivi halionekani vizuri kwa sababu nilitumia haya mafuta, huwa napakaga tu hapa, kwa ile kovu lilienda likapotea.
Mimi nakuelewa hapo unaposema kwamba ile kovu limepotea, kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda. Si unajua nilifanyia operation kubwa sana hapa hapa.
Yes. Ndio.
Hata cameraman nafikiri ananivuta saizi hapa anaona nilikuwa na kovu kubwa, lakini ukiangalia sasa hivi unaliona Peter.
Namna.
Imeisha.
Imeisha.
Nini? Avocado.
Avocado.
Kwa hiyo ile athari ambayo nilipata kutokana na kule kudondoka ambapo ilipelekea meno siwezi kutafuna mua, meno kuwa na ganzi, alafu nilikuwa natoka damu. Yaani natoka damu, yani mafizi yanatoa damu.
Mafizi yanatoa damu. Yaani anatoa tu kwa kupiga mswaki au hata bila kupiga mswaki mafizi yanatoa damu yenyewe.
Mara nyingi nilipokuwa napiga mswaki ndio yanatoa damu. Yaani kama ile blush ni kama inachoma choma
Inachoma choma, alafu na miswaki yenyewe ulikuwa unatumia ile migumu.
ile migumu. Lakini hata nitumie milaini ilikuwa ni bado, kwa sababu utakuta kuna wakati kama hivi nimekaa, si ndio?
Bado.
Kuna ile nilikuwa na tabia nafanya yani kama navuta mate hivi kwenye nani, lakini nifanya nikitema hivi ni damu.
Damu.
Sasa nikawa najiuliza hivi vitu vinatokana na kitu gani? Alafu mimi sio mshabiki sana wa hospitali kwamba eti nimeenda hospitali sio na nini. Nikichukua kijiti kama hivi nimemaliza kula, nikianza hivi, yaani utakuta kila ninachokitoa, yani mpaka hata kuongea na mtu nilikuwa nashindwa. Umeelewa? Yaani kama yani hata kucheka na mtu nashindwa. Sababu najua kwamba muda wowote anaweza kaniambia Peter, mbona umeumia mdomoni? Kumbe sijaumia. Ni damu tu zinatoka, sijui zinapita kwa njia gani. Kwa hiyo nikatumia hivi na mswaki, miswaki hiyo hiyo nilikuwa naitumia, sikubadilisha miswaki. Kusema labda hii brush yake ni laini au brush yake ilikuwa ni ngumu, hapana. Nilianza kutumia hii hapa. Mimi sasa hivi unipi dawa yoyote. Kwa sababu gani? Kwanza imenipa matokeo. Sasa hivi mua ninatafuna, si ndio?
Unaitumiaje kwani dawa? Ili mwingine ambaye anapitia changamoto kama za kwako naye akafanya hivyo hivyo.
Hiyo kwa mfano mimi mara nyingi asubuhi na usiku ndio natumiaga.
Na unatumia baada ya kula au kabla ya kula?
Yaani baada ya kula kwa usiku.
Baada ya kula.
Kwa mimi ninavyotumia, labda ndaweza nikawa sio sahihi ukaniweka sawa.
Uko sawa kabisa, kwa sababu ni vizuri, ni lazima dawa utumie kila baada ya kula, sio kabla ya kula.
Asubuhi Ndio. Sitembei na dawa kwenye begi. Natembea na vitu vingine.
Yeah.
Ila dawa sikuwa natembea nayo kwa sababu kwanza inipa matokeo ya haraka mno.
Basi ndio unasema asubuhi na jioni iko sawa, mchana unasukutua tu mdomo. Yeah.
Asubuhi nikiamka ninaipaka dawa yangu kwenye ili brush. Niipaka dawa yangu kwenye brush ya kutosha tu. Alafu ni dawa ambayo kwanza haikinaishi. Unajua kuna madawa mengine ukipaka nyingi afu ukapigia, ukuta kama mdomo si kama
Unaisikia.
unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo utakuta hii unapiga hadi kale kapovu ka mwisho. Yaani tena saa nyingine unaweza kutamani hata kukameza yani.
Yeah, mdomo unakuwa baridi.
Kabaridi. Safi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo napiga pale na sukutua. Mimi kwa asubuhi waga napigaga mara hizi, napiga brush ya kwanza, natema, nachukua tena napaka tena dawa.
We kiboko.
Napiga tena ya pili, ndio naondoka.
Una hela ya kuchezea hii dawa?
Asio hela kujua matumizi mama. Leo hii sijaenda hospitali. Je, ningeenda hospitali mtu akaniambia bwana tatizo lako lazima ufanyiwe sijui kitu kimeenda na kimerudi. Si ningetumia hela nyingi.
Yeah.
Lakini leo nikitoa shilingi 5,000 yangu nikaenda kanunua hii dawa. Nikatumia mimi na familia yangu.
Umenunua kihalali.
Nimetumia kihalali bila shida.
Yeah.
Usiku tukishamaliza kula mimi na mke wangu ni sharti. Tumemaliza kula, anaweka dawa yake, naweka dawa yangu, tunaenda bafuni, anapiga mswaki wake na mimi napiga wa kwangu, tumemaliza, tunaenda zetu kulala.
Unajisikiaje usiku mnavyokuwa mnaongea mpaka kumekucha?
Hamna mdomo kuweka hivyo. Unajua unakuta saa ingine ndoa zinavunjika sababu hili lenyewe linanuka mdomo.
Na of course mtu anaongea mnaangalia, ukiwa ndio mnalala mzungu wa nne.
Mnaangalia huko na huko.
Watu wengi wamesikia kuhusiana na ulivyo ya saidia meno yako kwa kutumia hii zoazoa ya meno. Nini ushauri wako kwa yule ambaye anapitia changamoto kama za kwako?
Ushauri wangu ni atumie. Unajua haya maisha ni chaguzi. Yaani maisha haya ni chaguzi. Na atuongee hivi vitu ili wewe useme kwamba wanatangaza tu biashara zao. Ni chaguzi. Tumekuwekea hii hapa dawa hapa na tumekuambia kwamba hii dawa, au mimi nimekuambia nikiwa shuhuda kwamba hii dawa imenisaidia. Wewe baki na chaguzi hizi mbili. Fanya maamuzi mama, tunakushauri nenda katumie hii dawa. Isipokusaidia achana nayo.
Sawa, akatumia dawa, isipokusaidia achane nayo. Uko kanda ya Ziwa, watazamaji wanakusikia na wewe ndio agent wa kanda ya Ziwa, unamwambia nini mkazi wa kanda ya Ziwa?
Ndio. Ndio. Niambie hivi, wananipataje?
Wanakupataje? Yeah.
Mimi wanaweza kunipata kwa njia rahisi. Unajua sasa hivi teknolojia imekuwa njia rahisi.
Yeah.
Namba yangu ya simu ni 0652 199 041.
Narudia tena 0652199041. Tafadhali utaka kupiga hii namba usibipu wala usitume message. Piga.
Nikushukuru sana kwa kuweza kusikiliza kipindi hiki na naamini umejifunza mengi kupitia Peter. Lakini pia huyu Peter kama unavyomuona ametoka kuwa machinga wa kuuza mitumba mpaka leo amekuja kuwa agent mkubwa wa kanda ya Ziwa kwa kuuza hivi vipodozi vya Grace. Ametoa mawasiliano yake hapo. Kwa wewe ambaye una maduka yako kule unahitaji kuuza bidhaa za Grace, basi usiache kumpigia Peter na Peter atakuletea mzigo mpaka mlangoni kwako ulipo. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mtakatifu Tukutane tena siku nyingine saa na wakati kama huu.
Peter.
Bye bye.